Hodi.
Karibu.
Dogo vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Wakubwa hapo.
Wakubwa, yaani mnamaanisha nini?
Wazazi wako, yani babako, mamako.
Wewe umejizaa wewe. Huna wazazi wewe?
Ah, wazazi wangu.
Eh.
Wana kawaida kutoka asubuhi na kurudi jioni.
Kwa hiyo ukiondoka asubuhi nyumba yote anakuachia peke yako.
Eh.
Sasa aya, nje na wezi wakitokea vibaka wakaingia humu ndani inakuwaje?
Kwanza si mtaani kwetu hapa hakuna wezi. Na hata akitokea mwizi, aanze kufanya hivyo, Mungu atajalia.
Ah, sisi bana wajomba zako.
Mbona siwafahamu?
Alafu kanakuwa ni msusa. Hizo ni chips dogo.
Eh, kama mna njaa karibuni kula.
Wewe bana mlia mtoto letu huko.
Namlia mtoto.
Kama mna njaa karibuni mle.
Ah, hatuna njaa dogo. Ulifikiri ni njaa, nilikuwa namnyamazisha huyo.
Mbona walikuwa wanaitaka?
Anaitaka na nimesikia dogo.
So unatukumbuka vizuri tuona sisi ni wajomba zako. Tunaishi huko na nini?
Mbezi bana. Mbezi.
Mbagala. Mbezi Mbagala. Asili yetu kabisa ni Kigoma.
Mbona sisi sio watu wa Kigoma?
Si Mbezi kule Mbagala.
Yaani mama yako wewe ukiwa mtoto wanakuficha. Mbagala wewe unasema ni Kigoma.
Sasa kuna vitu gani humo ndani ambavyo vinabebeka kirahisi? Tuliagizwa na
mama yako.
Vitu ambavyo vinabebeka ambavyo viko karibu, sababu kuna ofisi moja vitu vihamishie pale, kuna ukarabati bidi wafanye humo ndani.
Leo asubuhi nilikuwa nasikia baba na mama wananong'ona nong'ona ndani. Hao ndio walikuwa wanaongelea nyie.
Eh, itakuwa ndio hivyo hivyo, maana wanahamia kwenye ofisi mpya.
Ndaro ndaro ndaro.
Hebu acha kumlia mtoto basi. Mbona kwa roho? Ukikaa bila kutafuna vitu vya watu huwezi.
Humo ndani kuna vitu gani vya kubebeka?
Ndani kuna TV kule sebleni. Kuna masufuria, chupa za chai kule jikoni vipo.
Ah, poa basi ngoja tu. Ngoja angalia hapa tu, tuangalizie watu kidogo.
Haya, msijali wajomba. Chukueni kama mpo nyumbani hivi.
Umesikia?
Nitasema.
Njoo njoo tuonyeshe, njoo tuonyeshe. Njoo. Njoo. Weka.
Kachukueni huko ndio hivyo.
Funga mlango. Funga funga.
Huko. Njoni na huku kuna mlango hapo. TV ipo huku.
Wapi dogo?
Huku upande wa kulia kuna mlango.
Haya poa. Utoke ukaangalie watu sasa. Sasa hizi nani? Dogo vipi?
Hapo tungemaliza kabisa.
Bosi vipi tena? Eh?
Mjomba, TV ile pale, baba na mama. Hao ni wajomba zetu wamekuja kuchukua vitu. Wanasema uliwaagiza waje kuchukua peleke ofisini.
Hebu salimia kwanza.
Tungeosha vyombo kabisa.
Wapi tunasema tunaoshea wapi?
Eleweka basi dogo.
Yes, mmekuja kuchukua vitu. Mbona mnabadilika?
Kwani nyie ni wakina nani?
Ah, asante sana. Kwanza awali kabla ya yote sisi tumetokea Mbagala cha ng'ombe kule.
Mbezi.
Eh?
Mbezi.
Mbezi. Mbezi. Basi hatujua naweza kasema wezi. Wezi. Yaani hii ndo kazi ya kwanza kuajiriwa na katoto. Yaani kadogo tulikuwa tunapita pale babani tukakaomba dogo. Sisi ni Wasamaria wema nini tunatafuta kazi. Kadogo kataenda njoo.
Tosha kaka tuondoke.
Ah, si mpaka eti vyombo viko wapi? Au nyie mnaosha vyombo? Unakuja? Njoo tupe kazi. Kuna kazi nyingine gani? Vile vile mwenzangu analima hapa.
Mbona tukaviosha basi chap chap.
Kwa mnaenda kuosha mpaka hiyo sukari.
Na? Umesema?
Naenda kuosha na hiyo sukari.
Sukari. Yo, ndio. Eti nilibeba na sukari mikono yangu hii. Imechukua sukari.
Alafu mimi nijua ni sabuni ya unga ya kwenda kuosha tuone.
Unajua ni sabuni?
Eh, sio sabuni.
Sukari na wewe.
Oh.
Wenda wewe mpeleka.
Hebu rudisha
Uwe tunamtuma boss. Dogo wewe mpeleka sukari ndani.
Au msikia, njoo njoo tuviweke
Hebu shika, shika.
Wewe tuingie ndani wewe.
Wewe.
Boss tunapigwa.
Shida iko wapi kwani? Shida yote hapa.
Unasikia kaka? Yaani sikia. Brother, unasikia brother?
Hauna cha kuniambia, twende tukajieleze polisi.
Wewe nafikiri si ni wezi? Si sio wezi. Yaani kaka
Wewe unaweza kutusia vibaya kama sisi labda ni wezi, sio wezi. Hatuna nia hiyo, hatuna nia mbaya.
Hamna nia mbaya eh?
Sisi tuna nia hiyo ya kuiba.
Sasa
Baba, usiwashike hivyo wajomba, utawaumiza. Wajomba, msijali, mnapeleka sehemu salama.
Toka dogo, achekacheka nini na wewe ishi.
Huyu wajomba mjuani.
wewe unaenda wapi?
Akiheshimu hata wakubwa. Sikia brother, unasikia?
Tena mkaelize polisi.
Haya, baki nyumbani.
Twendeni huku twende.
Baki nyumbani hapo. Baki nyumbani hapo.
Wewe.
Yaani unaiba hapo unatupangia. Twende baba. Twende mjomba.
Kwema. Shari.
Wapi ndugu yetu?
Ah.
Tuko na huyu jamaa.
Wewe.
Sikia simu.
Eh! Salama kwema. Ndugu yetu huyo bwana. Tumetoka kuemea bwana.
Sema unanipangia. Si umetuibia mjomba? Ah, twende mjomba. Twende kueleza huko huko mbele ya safari.
Wala, shari. Kama.
Kwema.
Twende huku.
Wewe. Unanibishia?
Ah, nana bisha. Twende tu polisi, wasi wanataka polisi, twende.
Vipi ndaro, mnakopesha vyombo siku hizi?
Ah, we.
Wewe
Si tukopeshe vyombo.
Tumetoka bana mambo ya kuemea emea hapo shopping hapo.
Sukari iliisha ghetto bwana.
Tutachukua mazaga hapa kidogo tunaenda kuna nini?
Umetoka kuemea, umetoka kuemewa nyie.
Mbala kelele wanataka makofi.
Tutakuzibua dogo, sawa?
Sema kweli, sema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Wakupapa toka.
Wewe.
Wewe tunacheza, tunacheza bwana.
Masiala bana.
Wewe twende.
Narudi. Sichelewi, narudi.
Aya.
Sasa hivi tunarudi, nageuka hapa sasa hivi.
Yupo. Aya, sawa.
Maripo tena watu na magazeti la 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 la. Oh, muda wa kugombana sina mpeni yangu. Kaka umetoka nao wapi?
Ah, tulikuwa hapo chini kuna kazi tulikuwa tunamfanyia kuja. Mtoto.
Sawa, baadaye.
Mbona huamkii wewe? Eh?
Hebu ngoja kwanza. Hivi ndo nyinyi unafananisha? Maana kama mnakuja hivi afu kama mnakataa, sio nyinyi kweli? Hapana bwana, sijawafananisha. Yaani ndo nyie viumbe wawili wenye pua msazo kama vile vibaraza vya buza. Nilikuwa ninawatafuta. Aya, sanjari na hayo vitu vyangu viko wapi mlivyoniibia?
Dadangu wewe unawajua?
Nikuulize wewe, ulotoka nao huko unawajua au wajui? Maana mimi ninawajua in out, yani ninawajua in out, unaelewa? Sana sana huyu mwenye nywele zilizokosa ushirikiano huyu, kama vile mikutano ya barabara Kariakoo pale. Nilikuwa ninawataka kweli, wamenichukulia jagi langu.
Beseni langu, begi langu, mpaka ndara zangu. Nikikwambia ndara unaelewa? Ina maana hawa viumbe wawili hawa wana hela za kununulia ndara hawa. Tena yule kule mwenye macho kama vile anatoa macho muda wote kama fundi saka poteza nati. Nilikuwa ninawasaka, leo nataka niwaswali mpaka uswalike. Niachie mimi kwanza. Mbona unatembea nao kistaarabu wewe? Yaani mtu amekuibia unataka utembee naye barabarani kama vile mnasindikiza. Hata harusi yenyewe nakwambia watu wanatembea na shangwe. Hata kwenye msiba watu wanatembea huko wanalia, wanapiga kelele. Unatembea nao taratibu namna hiyo. Miguu yao iliwapinda kama vile saba ya Kiarabu. Embu kwanza nikabidhi mimi hawa viumbe wawili wenye shepu kama vile sahani ya bati. Maana hao ndo wamezoea, ndo tabia yao. Unajua? Yaani wakaka nilikuwa ninawatafuta leo nataka niwaswali mpaka mswalike.
Kivumbi.
Mpo hapo? Habari ndo hiyo.
Yaani hawa dada yangu wameniibia, sawa eh? Na mimi nilikuwa nawapeleka polisi. Na mpaka ikiwezekana waende jela wakakutane na manyampala kwa olewe hawa.
Yaani we sema hivyo hivyo. Hey, we ongea maneno ambayo hayatakiwi.
Hey.
Vitu tumechukua tunavyo. Kwani vimepotea? Umesikia dada? Si kila ingiaye ndani akachukua vitu ni mwizi. Wengine ni wakaguzi, kukagua kama vitu ni vichafu, alafu hata hivyo vitu vyote tulivyochukua vipo. Sasa hatung'ang'ania wani?
Yaani bora tungekuwa tumeviiba. Tunavyo bado.
Vivyo tunavyo.
Alafu nasikia sisi tulipoenda tunaenda kwa nia mbaya. Kuna dada yetu tulikuwa tumeenda kumuona kule mwisho wa lami. Tumefika kule sasa hapana, anakaa yeye na mume wake ambaye ni shemeji yetu sisi na mtoto wao ambao tulimwachaga ni kadogo. Sasa tunaingia ndani, tumeshafika hadi ndani, sasa tumeingia hadi jikoni wapi?
Ndio.
Kumbe walishahama wameingia wapya. Na aliyekuwa anatuelekeza sisi ni mtoto. Na sisi shemeji yetu na dada tuliwacha na mtoto kwa kadogo, kumbe tukajua labda kashakuwa.
Ni kweli.
Sasa vitu vile ni hivi hapa, hatujachukua hata kimoja, bado tunavyo.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni swala tu dogo la kuwapa vitu, sisi tufanyaje?
Tuondoke. Yaani wewe kama uliibiwa vitu vikaondoka kabisa, labda unaweza ukasema au labda wewe tunaona kabisa kama umetufananisha.
Tuende. At least unaweza kaongea.
Lakini huyu anavyosema hebu nani chukua vitu vyako bwana. Usikia hata huyu dada nakushauri.
Ehe. Ni kweli, ni kweli. Sasa ni hivi, tuchukue uamuzi wa busara. Kwa hiyo nyinyi story yenu inatufundisha nini?
Bahati mbaya.
Yaani usimhukumu mtu bila, yaani usitaji kitabu kwa kuangalia nje, angalia na ndani kwanza ujue chanzo ni nini.
Nje.
Okay. Sasa ni hivi. Kaka wewe naomba niachie mimi, sawa?
Yeah.
Hebu ekeni kwanza hivyo vitu chini.
Wewe tuache na dada hapa.
Weka vitu ndani, weka vitu. Weka vitu. Tuachie basi vitu hivi hapa tukimbie jamani, tuache vitu.
Tuache na dada, sisi tubaki na
Sasa
Ehe.
dada.
kakaangu wewe wala usipate tabu ya kwenda.
Haya ng'ang'ania koti. Ng'ang'ania koti basi.
Tulia, tulia.
Haya.
Sasa basi kakaangu, mimi nikwambie tu wewe nenda, alafu hao viumbe wawili mimi mwenyewe nitadili nao. Yaani wewe usipate tabu sijui ya kupiga simu polisi sijui nini nini. Yaani unatoka nao huko unatembea nao taratibu namna hiyo. Sasa wewe hawa niachie mimi maana tayari wameshayatimba.
Niwaachie?
Baba, wewe achie, una kiboko yao. Tubebe mzigo wetu.
Ah.
Si unaona mambo haya?
Sababu mwanangu kasema na waacha.
Sikia kaka, sema.
Umesikia nani?
Sikia bro, unajua tumetoka mbali.
Baba, usiwasikilize hao.
Dogo tulia na wewe.
Tulia basi.
Tumetoka mbali, sawa? Unakuja kutuelekeza hapa kweli na dada mwenyewe hapa ni bipolar kidogo kichwani.
Baba.
Anaweza kachukua maamuzi
Dogo tulia wewe.
Unasikia kaka, tumetoka mbali. Kuanzia kule watu wamekuona uko na sisi. Unafika hapa unatuelekeza kwa dada mwenyewe anaona ni bipolar kichwani kama ziko. Anaweza kachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuendelee kuwa na wewe. Kama ikishindikana bora upige simu polisi watu ije wenyewe.
Ah, dadangu, maliza hiyo kazi.
Ah wewe. Ah wewe bro.
Hey, wewe.
Niachie. Ng'ata.